Kwenye upande wa chaja, huyu ndo bingwa wa chaja zote duniani. Segment ya nyuma tuliongelea kwamba Xiaomi anatoa Note 12 na hatimaye ametoa na amezitangaza. Tuliongelea kipindi cha nyuma kwamba kwenye Note 11 alitoa zaidi ya simu 18. Sasa babu, nadhani tusitegemee tofauti. Yaani kuanza na kuanza kaanza Xiaomi Redmi Note 12 na simu 4. Sasa naomba tuzipitie kwa pamoja specifications, alafu nitakwambia maoni yangu kuhusu hizi simu zikoje. Xiaomi Redmi Note 12. Kwanza jua hii ni simu ya kawaida sana, haina chochote cha ajabu. Kwa hiyo mtu ambaye anayenunua ni mtu ambaye anahitaji simu ambayo ni basic. Cha msingi inatumia SIM card mbili, ina IPS53. Kitu nilichopenda ni kwamba screen yake inatumia screen ya Samsung AMOLED, ina refresh rates ya 120 na mwanga wake uko very bright. Processor yake is okay, ambayo ni Snapdragon 4 Gen 1. Inajiweza kwa ajili ya matumizi yake, not the best. Kamera ina 48, ina 2, selfie ni 8 megapixel. Battery tuliongelea Li-ion na LiPo, inatumia LiPo ambayo ni miliampia 5000, ina fast charge ya 33 watts. Kwa hiyo tumesema wametoa simu nne. Kuna Redmi Note 12 ya kawaida ambayo tumeipitia, kuna Redmi Note 12 Pro, Redmi Note 12 Pro Plus, alafu kuna Redmi Note 12 Explorer. Kwa hiyo hizi ni simu tatu ambazo zinawiana lakini zina tofauti. Naomba tuzipitie zote kwa pamoja na tutakuwa tunaongelea zaidi tofauti na specification ambazo naona kwamba zina umuhimu kutaja. Kwenye upande wa display zote zimefanana, kwenye bodi zimefanana lakini zina tofauti. Explorer na 12 Pro Plus zina tofauti kwa maana kwamba nyuma zina kioo lakini zina frame yake ni aluminium, na siku ukiona frame ni aluminium ujue ni simu ambayo ina hadhi tofauti na frame ya plastiki. Zote zina IP53, usiichezee karibu na maji. Ndiyo ina uwezo mdogo wa kuzuia splashes lakini sio salama. Processor, nimependa processor, ni mpenzi wa Dimensity na kuna Dimensity 920 ambayo ni processor nzuri sana, is a former flagship, lakini wametumia processor ya Dimensity 1080. Sasa 1080 processor ya Dimensity 920 iliyochangamka. Upande wa storage, Pro series ina 6 GB ila inaweza ikaenda mpaka 8 GB, inaweza ikaenda mpaka 12. Plus ina 8 GB na 12 GB, haina 6 GB. Explorer ina 8, yani ina configuration moja tu ambayo ni 8 GB RAM na 256. Tofauti kubwa inakuja kwenye kamera. Plus ina megapixel 200. Pro ina megapixel 50 na Explorer ina megapixel 200 vile vile. Kwa hiyo Explorer and Plus zimewiana kwenye upande wa kamera, lakini Pro ya kawaida ina 50 megapixel. Kwenye selfie kila kitu kimewiana. Tofauti sasa, moja tofauti kubwa inakuja kwenye charging. Pro ina 67 watts charging ambayo ina betri ya 5000 mAh. Ina charge kuanzia 0 mpaka 100 kwa dakika 46. Pro Plus ina charge au ina fast charge ya watts 120 ambayo ina charge kuanzia 0 mpaka 100 kwa dakika 18. Ila Explorer Edition kwenye upande wa chaja, huyu ndo bingwa wa chaja zote duniani. Inapiga 210 watts, inapiga watts 210. Inaweza ikachaji kuanzia 0 mpaka 100 ndani ya dakika 9. Ila sasa unachotakiwa kuelewa ni kwamba ina betri ndogo, ina miliampia 4500 na wakati Pro Plus na mwenzie wana miliampia 5000. Sasa swali linakuja hivi, uchukue simu ipi? Zote ziko vizuri. Tofauti itakuja vitu viwili. Na haya ni maswali nakutana nayo sana, watu wananiuliza DJ Sma, je, ninunue simu gani? Ninunue simu gani? Na maswali yangu wagaga makuu ni mawili. Bajeti yako ikoje? Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, matumizi yako yakoje? Unahitaji kwa ajili ya matumizi gani? So it's the same thing hapa. Unahitaji kwa ajili ya matumizi gani? Kama wewe ni mtumiaji wa kamera za kawaida, hauna mbwembwe nyingi, Pro ya kawaida inakufaa. 50 megapixel bado iko vizuri. Lakini kama unahitaji high quality pictures, then 200 megapixel itakufaa zaidi. Inapokuja sasa upande wa fast charge, 67 watts ya Pro ya kawaida imezidi flagship zote ambazo ziko currently, kutoka Samsung, kutoka Apple, kutoka Pixel. Ila kama unahitaji kuchaji betri haraka zaidi, mimi ushauri wangu chukua Pro Plus Achana na Explorer Edition. Kwa sababu gani? Kwa sababu Pro Plus ina betri kubwa, ina miliampia 5000. Explorer ina miliampia 4500. Hiyo 500 sio ndogo, usiichukulie poa. Kwa sababu hivi vitochi ambazo unaonaga vinakaa na muda mrefu unakuta ina miliampia 300, 400. Nadra sana utakuta kitochi kina miliampia 500, japokuwa of course consumption yake ni ndogo. Tofauti ya kuchaji, hii moja ina chaji full kwa dakika 9, hii moja ina chaji full kwa dakika 18. Dakika 18 is still very fair. Yaani dakika 18 ni kwamba unaweza ukaamka asubuhi simu yako iko zero, ukaichomeka kwenye chaji, ukaenda ukapiga mswaki, ukaoga, ukivaa, unakuta simu yako isha fully charge. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, chukua Pro Plus, achana na Explorer Edition. Fuse Technology 101, Phones 360. Najua kuna watu ambao ni wataalamu zaidi. Je, tulichokiongelea umeshakifanya au unakitumia au kimekukuta? Ungependa kushare na sisi chochote, share na sisi Instagram Simulizi NaSauti, share na sisi YouTube Simulizi NaSauti, Fuse Technology 101, DJ Smart 255 hapa hapa SNS Phones 360.